إنما الأعمال بالنيات.
Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mfululizo wa kutazama wajibu wa malezi, na tulikuwa katika kanuni ambazo tumezichagua kutoka katika mafundisho ya Uislamu, kanuni za malezi, kanuni anazotakiwa kulazimiana nazo mlezi. Na moja tulisema ni kwamba awe na tafakuri juu ya historia yake, achukue mafunzo ya kuwa na uwezo wa kuamiliana na watu anaowakusudia kuwalea kwa kuzingatia mazingira yao. Kwa maana ile historia imsaidie, historia yake imsaidie kutazama kwamba mapito aliyoyapita, bila shaka kuna watu wengine nao wana uwezo wa kupita katika mapito hayo. Kwa hiyo imwezeshe kutafuta njia ambazo zitamwezesha kufika katika moyo wa mtu. Lakini jambo la pili tukasema, penda kuwafanyia watu kile unachopenda kufanyiwa. Na hii ni kanuni ya jumla kwa wanadamu wote, walimwengu wote. Na kanuni ya tatu ambayo tunaanza nayo ni kuwa na kauli njema, kutumia kauli njema. Kauli njema ni moja ya njia ambayo inaweza pia kugusa moyo wa mtu. Katika jambo ambalo ni muhimu sana tunatakiwa tulifahamu, huna namna ya kumlea binadamu ukiwa ni mtu wa kufoka hovyo, ni mtu wa kukasirika hovyo, na hauchuji maneno yepi ni yatumie kwa wakati gani. Unaweza ukaona kama vile umepata mtu, lakini huyo mtu ni bandia, yani akakuonesha nidhamu ambayo ni bandia. Maneno ambayo yanaweza kwenda yakagusa hisia na yakamvutia mtu kufanya jambo kwa utashi wake. Tuepuke masimango. Na katika kitu ambacho tunafahamu kwamba binadamu kiasili hapendi kufokewa, kiasili hapendi kudogoshwa, binadamu kiasili hapendi kudhalilishwa. Hii ni dunia nzima, na haijalishi ana dini gani. Binadamu yeyote katika ulimwengu, hata mtoto mdogo, mtoto mdogo kabisa, hivi ni vitu ambavyo kwake ni kero. Sasa ni lazima mlezi anapokwenda katika kulea azingatie hili umbile la mwanadamu, kwamba mwanadamu kiasili yeye hapendi kufokewa, hapendi kudhalilishwa, hapendi kuvunjiwa heshima kwa namna yoyote ile. Sasa itokee basi kama mtu anafoka, ajulikane sasa amefoka mara moja katika matukio ambayo yanajitokeza tu mara chache, lakini ikawa ni mtu ndio asili yake, kila mtu akapea attention kwake, hapa huwezi kumtoa khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Waambie waja wangu wachague maneno yaliyo mazuri ndio wayatumie. Waambie waja wangu waseme maneno yaliyo mazuri. Kupitia katika maneno sheitani anaweza kuwachochea akajenga bughdha na uadui baina yao, na kwa hakika sheitani amekuwa ni adui wa wazi kabisa. Katika familia unaweza kuwa unalea watoto wako, una mamlaka juu ya watoto. Maneno ambayo mzazi anayatumia yanaweza kumtengeneza taghuti au yanaweza kumtengeneza khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno. Lakini pia Unaweza kuwa ni kaka unalea wadogo zako, unaweza kuwa ni dada unalea wadogo zako. Maneno unayotumia yanaweza kumtoa taghut ama yanaweza kumtoa khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno, yani ukafika sehemu anakutii tu kwa sababu hana namna, lakini maneno unayotumia akikaa mwenyewe anaona kabisa ustahiki kwa baba wala ustahiki kwa mama. Na tunashuhudia. Na wakati mwingine ukitaka kujua wazazi wa watoto wanavyokuwa, kaa uobserve michezo wanayocheza katika maeneo mbalimbali. Yale maneno yanayosemwa hawayatoi popote, wanayatoa kwenye familia zao, yale mazingira yale wanayoishi ndio maneno ambayo pia utakuta wanayatumia katika maisha ya kila siku. Waqul liibadi yaqulu lati hi ahsan, waambie waja wangu wachague maneno yaliyokuwa mazuri ndio wayatumie katika mazungumzo. Huna namna ya kuwa mlezi kama huna uwezo wa kuchagua maneno ya kutumia. Katika sura ya pili aya 263 Allah subhanahu wa ta'ala anasema qaulun ma'ruf wa maghfira khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kuwa na maneno mazuri na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko mtu anayetoa sadaka kisha anafuatiza masimulizi. Maneno mazuri ni katika mambo muhimu sana mtu kujifunza. Yani unapokuwa kwenye malezi, moja ya kazi kubwa ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo ni kuchagua maneno ya kutumia katika mchakato wa malezi. Kujipamba na kauli njema ni kichocheo na ni kivutio cha nafsi nyingi kuongoka. Na ukipita kwenye Qur'ani utakutana na kisa cha Firaun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwagiza Musa na Harun, anawaambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firaun, hakika amechupa mipaka, amefika kiwango cha kujipa uungu na kumuona Allah halisi ni Mungu mdogo mdogo hivi. Nendeni kwake mkamlinganie aache hiyo jeuri. Lakini katika maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu anayatoa kwa Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina, zungumzeni naye maneno laini. Hivi nani unaweza kumlea katika maisha tulionayo mfano wa Firaun? Iwe ni katika watoto wako, iwe ni katika wanafunzi wako shuleni, iwe ni katika wafanyakazi wako, iwe ni katika wenza. Kwa mfano kama ni mwenza wako, maneno mabaya yanaleta mtafaruku mkubwa sana kijamii. Unaweza kuwa una jambo zuri unahitaji kulifikisha, lakini muda wa kuwa ukuchagua maneno unaweza kuleta shida kubwa katika jamii. Ni nani katika ulimwengu tunaoishi leo sisi kama Waislamu ambaye anasema mtu fulani mimi namlea, lakini yule Firauni ana nafuu? Mwenyezi Mungu anamwagiza Musa na Harun waende kwa Firaun, lakini faqula lahu qawlan layyina, chagueni maneno laini, msimvunjie heshima, yule ni kiongozi wa watu, chungeni nidhamu, mwambieni maneno laini, la'allahu yatadhakkar, huenda kupitia njia hiyo anaweza kutanabahi au yakhsha, ama akawa mnyenyekevu akarudi katika njia. Maagizo haya wanapewa mitume wa Allah waende kwa mtu aliyekubuhu katika kufuru, wala hakuna mfano wake katika sisi, lakini wanaagizwa waseme maneno laini. Mimi na wewe ni akina nani katika kulea, katika kumtafuta khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kuziba pengo maalum katika Uislamu?
Tutatumiaje maneno yasiyofaa? Ni wangapi katika wazazi huwaita watoto wao mbwa? Ni wangapi katika wazazi huwaita watoto wao mbuzi? Ni wangapi katika wazazi anasema nimezaa mtoto, nimezaa jini? Mtoto anakaa anawaza, jini kuzaliwa na binadamu, mbwa kuzaliwa na binadamu ni staha, lakini kama angelirejesha ni ile sawa na ile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu mmoja wenu anaweza kumtukana mzazi wake. Ha? Unasema unauliza itakuwaje yani mtu amtukane mzazi wake? Anasema ni pale utakapomtukana mtu afa akasema na wewe. Yani kichwa kama baba yako asema na wewe. Tayari na umemtukana mzazi wako. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kufika pale unamtukana mtoto, lakini katika uhalisia wewe mwenyewe pia unajitukana. Maneno, chague maneno mazuri. Na niliwahi kutoa kisa hapa kutoka katika kitabu kimoja kinaitwa Enjoy Your Life, furahia maisha yako. Bwana mmoja sofa alitoa mfano wa Saudia, lakini tuchukue mfano ule tulete kwa mazingira yetu ya kawaida ili tuelewe vizuri. Anasema bwana mmoja anakwenda msikitini, sala ya dhuhuri imeadhiniwa, alafu akamkuta mtu mmoja amepanda juu ya mnazi anaendelea kuangua nazi, muda wa ikama unakaribia. Ile bana akamwambia, wewe si Muislamu wewe, si umesikia adhana? Nimesikia. Sasa unakaa huko unataka uporomoke kutoka huko mpaka juu ndio uelewe kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mbona kwa wajinga nyinyi? Sio bwana sema mimi ananitukania nini? Ananitukania nini? Anasema badala ya kupokea ule ujumbe akatafuta nazi ya kumponda nayo. Sio jamani, anikuta mimi na shughuli zangu na nini. Sasa alipoona kama jamaa anatafuta nazi, yule bwana akajifunika haraka sana kilemba akakimbia. Baadaye akakaa akatafakari akasema huenda kasoro zilikuwa kwangu. Namwambia jambo zuri kabisa la kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, alafu anakataa na anataka kuniponda. Kesho muda kama ule akapita, ni msimu wa mavuno. Yule yule, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bana? Salama. Hongera bana, naona Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha. Sema alhamdulillah. Basi bana, na sisi tunaelekea msikitini, naona muda umeshakaribia. Ngoja tusogee. Basi endelea shughuli zako bwana. Mwenyezi Mungu akubarikie na kuongezea na kuongezea. Akasema no, nisubiri kidogo twende pamoja msikitini. Yule bwana akashuka, wakaongozana. Wakati wanakwenda anasema, kumbe watu ni tofauti bana. Kuna jamaa limepita jana hapa limenitukana, limenikera sana. Kumbe bwana ni yule yule. Alichofanya ni kwamba amekwenda kubadili maneno tu, alafu akampata. Lakini jana alimkosa kwa sababu ya maneno aliyokuwa akitumia. Mtu mmoja ameota, asema mfalme mmoja ameota na meno yake yote yameng'oka kinywani, limebakia jino moja. Akatafuta watu wa kufasiri ndoto. Alikuja wa kwanza asema, mheshimiwa, una bahati mbaya sana. Nini tena? Yaani inaonekana hapa kwamba watu wako wote watakufa, utabaki peke yako, utabakia ukiwa ni mkiwa. Yaani umepata hasara, pole sana. Ile mfalme kwa mamlaka akasema, mchukueni huyu, anatia uchuro, chukueni mumuue. Akauawa. Akatafuteni mwingine. Alipokuja wa pili akafika akasoma ile, afa akasema, mheshimiwa, una bahati nzuri sana, hongera sana. Angalia utofauti. Yaani una bahati nzuri sana, hongera. Nini? Anasema manake Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, atakupa umri mrefu kuliko wengine wote. Yaani kuliko watu wako wote, wewe peke yako utapata umri mrefu kuliko wengine. Hebu niambieni tofauti iliyopo katika maneno. Angalia tofauti iliyopo. Ni maneno tu. Watu wako wote watakufa, utabaki mkiwa. Pole sana, umepata hasara. Una bahati nzuri sana, Mwenyezi Mungu amekuchagua, atakupa umri mrefu kuliko watu wako wengine. Kitafuta maana haina tofauti, ila maneno yametofautiana. Huyu akapewa zawadi. Maneno ni katika jambo la msingi sana.
Kama hauna maneno mazuri katika kinywa kama Muislamu, kwanza utakuwa dhaifu mkubwa sana wa imani katika Uislamu, lakini huwezi kumzalisha khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno mabaya. Allah tuwafikishe na tujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watalea kupitia njia hii ya kulea, ya kutumia maneno mazuri. Ndugu zangu katika imani, nihitimishe nukta hii ya mwanzo kwa kutoa angalizo kwamba Uislamu haukatazi kufoka katika jambo lililoharibika, katika jambo ambalo liko serious. Lakini tunasema isiwe ni njia kuu ya kutumia. Isiwe ni njia kuu. Mtu anaweza kuonyesha hasira mara moja mbili katika maisha, lakini asifanye kama ndiyo njia yake kuu katika kulea, kuwahofisha, yani watu wakakuogopa tu. Inatakiwa ifike pahala uchague maneno ambayo yakiingia katika nafsi yanamlea mtu kila anapokaa anatafakari kwamba jambo hili itakuwa si jambo jema. Na kama tulivyoona katika khutba iliyopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananishia mtu aliyetaka idhini ya kwenda kufanya zinaa. Yale maneno aliyoyatumia tu katika dialogue ndogo tu fupi ikambadilisha mtu akasema nimechukia tukio hilo tangu leo katika maisha yake yote. Maneno mazuri. Kanuni namba 4, kumfahamu mtu unayemlea ama unayekusudia kumlea, ile tofauti iliyopo kati yake na wengine. Kila mtu mfahamu kivyake, ndipo uweze kumhukumu, na ndipo pia wakati wa kumlea umlee kwa staili yake yeye, kwa namna alivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumba ametutofautisha kwenye mambo mengi sana. Mambo mengine ni ya kimaumbile, mambo mengine tunakutana nayo hapa duniani. Kwa mfano, tuna tofauti zilizopo katika jinsia. Wanaume na wanawake ni tofauti. Wanaume na wanawake ni tofauti. Mwandishi mmoja anasema, men are from the Mars, women are from Venus. Wanaume wanatoka kwenye sayari inayoitwa Mars na wanawake wanatoka kwenye sayari nyingine inayoitwa Venus. Na anachokusudia kuonyesha hapa ni kwamba hawa ni viumbe wawili tofauti, wenye mazingira tofauti, wenye mitazamo tofauti. Ukitaka kulazimisha mwanaume, kwa mfano ni mwanamke anamlea mtoto wa kiume au anamlea mume au anamlea mtu yeyote jinsia ya kiume, kama ni mwanafunzi au whatever, ni lazima imuingie kwenye akili na ajilazimishe kusoma tofauti zilizopo baina ya jinsia ya kiume na ya kike. Usipokuwa hivyo, unaweza kumpoteza khalifa kwa sababu ya ujinga wako. Ikiwa ni mume anamlea mke ama ana watoto wa kike, ni lazima ajue tofauti iliyopo, kwa sababu yeye ni mwanaume, ajue tofauti iliyopo kati ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Vinginevyo anaweza kutumia nguvu, kumbe anataka mtazamo alionao yeye ndiyo awe nao binti, kumbe ni tofauti. Na kuna mifano mingi kabisa, wala muda haututoshi, lakini katika mifano michache, kwa mfano mume na mke wanaishi kwenye maisha. Mume hawezi kumpenda mwanaume mwenzie alafu akaingia kwenye simu yake akamsevu kwa jina la mapenzi. Yaani asema huyu nimemshiba sana, alafu aseme roho wa moyo wangu. Lakini mwanamke anaweza kumpenda mwanamke mwenzie alafu akaandika my sweetheart. Sasa unakwenda kuperuzi simu unakuta my sweetheart alafu namba sio ya kwako. Kumekucha. Kwanza unairekodi pembeni, alafu unamsubiri.
Huyu ni nani? Anakwambia rafiki yangu. Rafiki yako wa vipi? Baadaye unajiiba, unatafuta namna ya kupiga simu. Anayepokea simu ni mwanamke. Nataka mwenye hii simu. Anasema mimi ndo mwenye simu. Unaona kama vile amekuchezea mchezo. Unaanza kukonda taratibu. Kinachokukondesha ni kukosa imani ya mwenza wako kwa sababu ya kukosa tu kujua tofauti iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa sababu wewe hicho huwezi kukifanya. Hicho huwezi kukifanya na unaamini kabisa na mwanamke hawezi kukifanya. Kumbe ni kitu cha kawaida kabisa. Ukitumia njia hiyo ya katika kulea, alafu usijue tofauti zilizopo, utakosa kumwandaa mtu kuwa khalifa, utasababisha ugomvi usiokuwa na sababu, utavunja uaminifu. Mwanamke, tunamchukua mwanamke kwa mfano. Huyu mwandishi wa kitabu anasema men are from the Mars, women are from Venus. Anasema why men can't listen and women can't read maps. Kwa nini wanaume ni watu wa kupotezea na kwa nini wanawake ni watu wasiosoma alama za nyakati? Unatoka na mke, mmemweleza kabisa hali yangu ya maisha imekuwa ni mbaya kabisa, yaani huwezi kuamini mke wangu, yaani hata nauli hapa nimefanya kukopa. Anakupa matumaini, ni mzuri sana wa kutoa matumaini na nini. Mkisogea mbele, mmekaa stendi pale mnasubiri daladala, mara inapita, kinapita kitu chake, iwe ni nguo iwe ni nini, alafu utasikia, alafu mume wangu afadhali nimekuona. Yaani ile nguo nilikuwa na hamnayo sana. Yaani wewe umetoka kumhadithia hali ya maisha ulionayo na amekupa matumaini na anajua huna chochote, alafu nakwambia mume wangu, kama unaweza naomba unichukulie hiyo nguo. Usipojua tofauti iliyopo baina yako na yeye unakasirika. Ambie hivi una akili nzuri wewe? Ana akili nzuri, lakini hapo yuko kwenye maumbile yake. Sasa kinachotokea pale ndio pale unatengeneza mazingira. Ukimjua tu, unasema usijali mke wangu. Yaani hapa ni hata hivyo nilikuwa nawaza hivi ya njiani sio vizuri sana, lakini kuna sehemu niliona, ngoja tutapanga siku afu twende ukachague mwenyewe. Pale unachagua unachotaka. Likishapita hilo limepita. Alafu hata akisikia, yani hata kama yuko kule anasikia, wala haiwezi kuathiri. Yaani anaelewa kabisa. Hilo linapita, maisha yanaendelea. Inawezekana mkakaa miaka mingine mitano hajawahi kuulizia jambo hilo. Lakini ukipaniki pale pale unamuona ajali, yani ni mtu ambaye na ukija kwenye familia watu wana vitu hivi na wanagombana kweli. Yani hajali, hathamini, yani hajui kwamba mimi. Sasa mazingira kama hayo ukiwa hivyo, maana yake ni sawa sawa na kwamba umekwenda umelazwa Seketule au umelazwa Bugando. Alafu mke anakuja anakuuliza, mume wangu utakula nini? Unasema labda mniandalie ka ugali, kama nitapata na maini itakuwa vizuri. Akitoka tulikuwa tunaomba hela. Yaani ukishamaliza hivyo, ukishamaliza kueleza unataka kula nini, wewe unategemea hela akaitoe wapi? Ule automatic atakwambia mangu nilikuwa naomba ile hela kwa ajili ya maandalizi. Alafu wewe una panic. Yaani wewe unioni kama niko hospitali. Sasa akatoe wapi? Hadi maumbile. Kwa hiyo ukikosa kujua tofauti zilizopo kati ya jinsia hizi mbili, unaweza kufika pale ukajikwaza mwenyewe, lakini pia ukaukwaza Uislamu, kwa sababu sisi tunahitaji watu wote waje kutekelezea Uislamu majukumu yake. Tumwombe Allah tabaraka wa taala. Sehemu hii tutaendelea nayo katika hotuba ijayo. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie kwa hiki kidogo ambacho tumekisikia kitushepu, tubadilike na tujilazimishe kuendana na hizi kanuni ili tuweze kulea vizuri anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Ili
Boresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.